Leo ndio siku ya mwisho ya mwezi wa 9. Leo ni tarehe 30 mwezi wa 9. Kesho panapo majaliwa tunaanza mwezi mpya kabisa, mwezi wa 10, tarehe 1 mwezi wa 10 inaanza usiku wa saa 6 wa leo. Lakini kuna mambo mbalimbali ambayo yanaendelea, na jambo kubwa kabisa ambalo tulikuwa tunasubiri kwa hamu kabisa ni kuhusiana na birthday au siku ya kumbukizi ya kuzaliwa ya mtoto Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna anayefahamika kwa jina la Naseeb Junior. Naseeb Junior alizaliwa tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2019. Hivyo siku ya kesho anatimiza miaka siku ya tarehe 2 mwezi wa 9, tarehe 2 mwezi wa 10 anatimiza rasmi kabisa miaka miwili. Sasa kuna mambo mbalimbali ambayo tumeyagundua Tanasha ambayo anayafanya kwa familia ya Diamond Platnumz, na kiukweli kabisa yanaleta maswali mengi sana. Kwanza, jambo la kwanza kabisa, kama nakumbuka vizuri, mwanzoni kabisa mwaka huu Diamond Platnumz kupitia akaunti yake ya Instagram alizifuta picha nyingi sana za mtoto yule wa Tanasha Donna. Alizifuta kabisa picha zake na ikaleta maneno mengi sana, kwa sababu gani Diamond Platnumz anafikia hatua ya kuzifuta zile picha za mtoto wake kupitia akaunti yake ya Instagram. Na kama ambavyo najua, kati ya watoto ambao wamefanana sana na Diamond Platnumz, basi Naseeb Junior ni mtoto wa kwanza aliyefanana na Diamond Platnumz sana, akifuatiwa na Tiffah. Sasa watu walikuwa wanajiuliza kuna nini ambacho kimetokea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna kikapelekea Diamond Platnumz kupata hasira na kufuta picha mbalimbali za mtoto wao. Watu wengi walikuwa wanajiuliza, na hii ikatuletea picha kuhisi kwamba huenda mambo hayapo sawa kati ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Lakini kadri siku ambavyo zilivyozidi kwenda, hata mawasiliano ya Tanasha pamoja na Diamond Platnumz pia yalipungua. Mwaka huu Diamond Platnumz alienda Kenya, lakini alivyoenda Kenya hakupiga picha na Tanasha Donna, alipiga picha na yule mtoto na alichukua video, lakini ilionekana kabisa kulikuwa hakuna ukaribu kabisa kati ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. Mpaka sasa hivi mwanamke mmoja tu ambaye wanawezana na wapo sawa na Diamond Platnumz ni Zari the Boss Lady. Hata Diamond Platnumz akienda South Africa, basi anapiga picha na watoto, lakini pia anaweza akapiga picha na Zari the Boss Lady, kwa sababu inaonekana kabisa mawasiliano yao yapo vizuri kabisa. Lakini kwa upande wa Hamisa, kwa upande wa Tanasha Donna, mawasiliano yao hayapo vizuri na Diamond Platnumz. Sasa kesho kutwa ndio siku ya birthday ya huyu mtoto, na watu wanajiuliza itakuwaje, kwa sababu sasa hivi inaonekana kuna hatua mbalimbali ambazo Tanasha Donna amezichukua kwa ajili ya kumwepusha mtoto huyu ukaribu na familia na Diamond Platnumz. Kiukweli kabisa sasa hivi hatujaona muda mrefu sana mama Diamond Platnumz akimposti huyu mtoto, kwa sababu Tanasha amepunguza kumposti posti kupitia akaunti zake za Instagram. Sasa hivi amposti kabisa huyu mtoto ukilinganisha na zamani, na hii alishauriwa na marafiki zake pamoja na mashabiki wa Tanasha. Walisema ukitaka familia ya Diamond Platnumz imisi huyu mtoto, basi punguza kumposti, usipende kumposti sana kupitia kurasa zake za Instagram. Hii itafanya familia iweze kamisi sana. Lakini kama unakumbuka vizuri, kuna interview ambayo Tanasha Donna alifanyiwa, akasema kwamba Diamond Platnumz hahusiki kwenye issue yoyote ya malezi ya yule mtoto, kwamba kipesa Tanasha Donna anadili peke yake, issue za pesa zote Tanasha Donna anadili yeye kama yeye, amesimama yeye kama yeye na hahitaji msaada wa Diamond Platnumz katika malezi ya mtoto kifedha. Hayo ndio maneno ambayo Tanasha Donna aliongea. Hivyo inaonekana kuna mambo ambayo Tanasha na Diamond Platnumz sasa hivi hayapo sawa. Sasa tunajiuliza birthday hii itakuwaje? Ndio hiyo inakaribia, zimebaki siku mbili tu, ya kesho na kesho kutwa, ambayo ndio siku ya birthday ya huyu mtoto. Unahisi sherehe hiyo itakuwaje? Na kiukweli huyu mtoto hajaja Tanzania zaidi ya miezi mingi sasa mpaka sasa hivi, na familia Diamond Platnumz itakuwa imemisi sana, lakini ndo hivyo inashindwa hata kumsogelea, hata kumuona, hata kumposti, kwa sababu kuna mipaka ambayo Tanasha Donna ameiweka kati yake yeye pamoja na familia nzima ya Diamond Platnumz. Hii inaonekana kama Tanasha amedhamiria kuwakomesha familia ya Diamond Platnumz kwa sababu wenyewe na imani kabisa wanatamani kumjua mtoto anaendeleaje, wanatamani kuona hata picha za mtoto, lakini Tanasha sasa hivi amewawekea block, yani haposti picha mbalimbali za mtoto kama ambavyo alikuwa anaposti siku za nyuma. Na zamani alikuwa anaposti sana, hata Diamond Platnumz alikuwa anazichukua zile picha anaziposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini baadaye ndo hivyo, baada ya kutokuwa na maelewano mazuri sasa kati ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha, Diamond Platnumz akaamua azifute zile picha. Sasa ni hasira gani ambayo unahisi Diamond Platnumz alipewa na Tanasha Donna hadi ikapelekea kufuta picha za mtoto wake ambaye amefanana naye sana? Kuna wengine wanasema yule ni pacha wa Diamond Platnumz. Mambo ni mengi sana, lakini ishu nzima ni namna ambavyo Tanasha Donna alivyowapa block kubwa kabisa familia nzima ya Diamond Platnumz, na mashabiki wanasubiria kuona birthday ya Naseeb itakuwaje, kwa sababu hatujamuona muda mrefu, hatujamsikia muda mrefu, na unahisi Tanasha na malengo gani ya kumficha mtoto wake kwa muda mrefu bila kumuonesha sana? Of course anamuonesha, lakini sio kama ilivyokuwa siku za nyuma. Asante sana. Nikuombe hapo chini uweze ukaandika komenti yako na ukatoa maoni yako yoyote na ushauri kuhusiana na issue nzima ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. Asante sana, andika komenti yako hapo. Nikushukuru. Naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inayokuletea habari za kila siku. Asante.